Mateso aina gani? Siku ya leo unaenda kukombolewa. Siku ya leo unaenda kuinuliwa. Siku ya leo unaenda kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Kangemi, Yesu anawapenda. Wakati umefika wa kushangilia. Wakati umefika wa kumwinua Bwana kwa mambo mema ameyatenda katika maisha yetu. Watu wa Kangemi mnakaribishwa. Haijalishi ni shida gani, haijalishi ni laana gani ambayo umekuwa ndani, mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo, kama unaenda kunyenyekea, kama unaenda kunyenyekea, Bwana Yesu anaenda kukukomboa. Kama unaenda kunyenyekea, kama utakiri jina la Yesu, vijana mtaenda kuishi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ninaona watu ambao watamwabudu Bwana. Ninaona Kangemi mpya. Ninaona wamama wamefunguliwa. Ninaona wazee wamefunguliwa. Ninaona vijana wamefunguliwa. Katika jina la Yesu. Mambo haitabaki kawaida. Hautabaki vile ulivyokuwa na kuona. Katika jina la Yesu. Anataka shangwe na haleluya. Anataka vigelegele. Amshangilie Bwana Yesu. Kama umesimama na mimi mahali hapa, anataka mshangilie Bwana. Kama unasikia sauti yangu, anataka mshangilie Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo ainuliwe. Yule shetani mwovu ambaye kazi yake ni kuharibu, alipofika pale penye Adamu na Hawa alikuwa, shetani aliwatenganisha na Mungu. Shetani alikuja na uongo akamdanganya Hawa, ana pale pale dhambi ikaingia. Na wakati dhambi iliingia, hiyo dhambi ilileta mauti. Wapendwa, wakati dhambi inaingia katika moyo wako, basi mauti inaanzia mahali pale, mahangaiko inaanzia mahali pale, magonjwa inaanzia mahali pale, madeni inaanzia mahali pale. Wapendwa, dhambi ni kitu mbaya sana. Mpango wa shetani ni kuharibu maisha ya watu. Mpango wa shetani ni kuiba ndoa za watu. Lakini maandiko yameniambia kwamba tuliumbwa kwa mfano wa Yesu. Uliumbwa kwa mfano wa Yesu. Uliumbwa mfano wa Yesu. Uliumbwa kwa mfano wa Yesu. Hautahangaika kutoka leo hii. Kwa maana Yesu amekukumbuka. Kwa maana Yesu ameshuka kwa mji wa Kangemi. Anaenda kuweka mji wa Kangemi kwa ramani ya kipekee katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Nataka imani kubwa. Kama kweli tunampenda Yesu Kristo, anataka tumshangilie Bwana, kwa maana Yesu Kristo ni mwema. Asante wewe mama ambaye umetulia mahali pale. Asante wewe mzee ambaye unanisikia. Asante wewe kijana ambaye unanisikia. Siku moja nilikuwa kama wewe, nilisikia watu wakihubiri, nikakuwa ninawatazama nikisema ni nini wanafanya. Bwana Yesu na upendo. Siku moja akanitembelea, akanijaza mafuta yake, ndiposa nimesimama mahali hapa, anamshuhudia Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo ako hai. Yesu ako hai. Yesu ako hai. Yesu ako hai. Maandiko yananiambia kwamba Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima wa milele. Kama ndugu yangu utanyenyekea, basi maisha yako inapatikana, uzima wako unapatikana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo ainuliwe. Kama watu wa Kangemi hamtamrudia Bwana Yesu Kristo, ako tayari kuwarejesha. Maandiko yananiambia kitabu cha Mambo ya Nyakati 2 pale 7:14 kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu hawatajinyenyekeza, anawatubu dhambi zao, anawakata njia zao mbaya, basi Bwana atawasamehe. Basi Bwana atawasamehe. Hakuna watu wanaenda kusamehewa jioni ya leo kwa jina la Yesu. Hakuna watu wanaenda kurejea. Hakuna alikuwa amekutupa. Hajalishi ni kwa bahari, hajalishi ni waganga na wachawi, hajalishi walinena nini. Siku ya leo nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, by the power in the name of the Lord Jesus Christ, you are not going to remain the same. But Jesus Christ is going to bring you out of the mud. Jesus Christ. Bwana Yesu Kristo Anaenda kutengeneza mapito, anaenda kutengeneza mapito. Acha msingi ni wewe uamue, amua ndani mwa moyo wako. Acha unataka uzima ama unataka kifo, ni wewe mwenyewe uamue. Vijana wa Kangemi muamue, wapendwa muamue. Hatujakuja kuchukua pesa, hatujakuja kuchukua sadaka, tumekuja kuhubiri Yesu Kristo, tumekuja kuhubiri Yesu Kristo. Kwa hivyo usikuwe na shaka ukasema umekuja kutafuta pesa. Ndugu yangu, pesa zako ziweke vizuri, za pesa zako ziweke vizuri. Wapendwa wa kanisani wamegharamia ibada hii. Yesu Kristo amewapa neema ili moyo ukaweze kukombolewa. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, ashangilia Yesu Kristo. I celebrate Jesus. I shout Jesus. Let us shout Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Jesus Christ our King. Jesus Christ is coming. Jesus Christ is here today. He's going to deliver somebody. It does not matter the situation. It does not matter the challenges. What I want to tell you is that you have a big God. Our God who is in heaven. And today, He rules by the power of the Holy Spirit. Jesus Christ our King is able to do for you exceedingly, abundantly, beyond what you can think or even imagine. Jesus Christ our Lord. I shout hallelujah. I shout hallelujah. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Wapendwa, niko na ushuhuda. Unaweza sema kwani huyu mchungaji ni nini kinamsukuma moyoni mwake? Nataka nikupatie ushuhuda. Nilikuwa mwaka 2006, mwaka wa 2006, wapendwa, sikuwa ninaenda kanisa, hata sikuwa najua mlango wa kanisa. Wapendwa, mwaka 2006 nilikuwa mtu kama watu wengine, nilikuwa kijana kama vijana wengine, nilikuwa nimejaa uongo, nilikuwa nimejaa usherati, nilikuwa nimejaa kiburi, nilikuwa nimejaa ulevi. Mwaka 2006. Basi siku moja wakati nilikuwa nimelala kwa usingizi, wa Bwana wa majeshi Yesu Kristo akanitembelea kwa usingizi. Wa mwaka 2006 nilikuwa mtu kama watu wengine. Nilipokuwa nimelala, mtu akajitokeza kwa usingizi. Nikashangaa huyu ni nani amejitokeza? Alikuwa na waka sana, alikuwa na waka kama jua, hata kumwangalia ilikuwa ni shida. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Basi alipojitokeza mbele zangu, akaniita kwa jina, akaniambia, Richard, njoo kwangu, mimi ni Yesu Kristo ambaye alikuwa hapa duniani. Mara ya kwanza nikapuuza, nikasema Yesu mgani wewe sasa? Yesu mgani wewe sasa? Nilipuuza. Basi mara ya pili, kwa sababu Yesu ni wa neema, mara ya pili akafungua mikono yake. Alipofungua mikono yake akafanya mikono namna hii. Wapendwa, ninawaambia nilichokiona katika anga ya kiroho mwaka 2006, wakati niliangalia kwa mikono zake, nikaona kuna alama kwa mikono. Akaniambia, Richard, njoo kwangu. Maandiko yananiambia kwamba kwa mikono yake Yesu Kristo alisulubishwa msalabani. Kwa hivyo mikono zake ziko na alama, mikono zake ziko na alama. Na Yesu nitaka nione alama, ndiposa nikaweze kuamini. Na mimi nilikuwa the doubting Thomas, na nilikuwa kama yule Tomaso ambaye alikuwa haamini kwamba Yesu amefufuka. Bwana Yesu ainuliwe.